Kama utakwenda ndumbwitani ndumbwinkate.
Aya, nishapajua pale mwanangu.
Mwanangu, kuna mazingira mwanangu hatari.
Oya, mazingira.
Yaani nimeona kule huko tulia.
Oya, tuondoke mwanangu, tuondoke.
Mwanangu tulia. Kubwa mwanangu sasa dola
700 hivi. Mimi uliponipanga hivyo mimi nikajua ile freshi
sasa hivi mapema ila mishale mishale saa 12 tunaingia.
au sio?
Sababu unajua siku hizi mwanangu, mimi nakwambia ukweli, masela wana roho mbaya. Mademu siku hizi wana roho mbaya ujue.
Oya.
Yaani mademu wananunua vijola vya 12,000 15,000, alafu msela kama wale anakupa wanatoa bure bado hizo moto.
Ndio. Mwanangu, yani mwanangu huwezi amini mademu ndo wanaua wauni. Yaani sauti ya mademu ikisikika tu inaenda mbali. Unajua ule mlio wa mauaji ukisikika ule tu dakika mbili mbele watu washatoka. Kuna wale wengine wanajifanya wana huruma kwa sababu demu washamtongoza washamkataa, anataka kutumia spidi hiyo hiyo aonekane ana moyo mzuri, ataka kuona.
Hata kuonekana ndo mafia, hata kuonekana kwamba ndo gaidi.
Sema mwanangu, nimekumbuka mzee, au sio? Unajua nini wachuzi? Kuna kitu kinanimagaza magaza kwenye kichwa changu kila nikifikiria mwanangu wachuzi, nawaza ndaanzaje? Sema kutoka na wewe chafu.
Wewe hicho kitu chenyewe kipo kichwani mbona kiendi? Yaani mimi mwenzako kama una siri zile nyeti zile za hela, nishirikishe pia.
Mimi natoa ushauri wenyewe. Oh, kili siri basi ni jambo fulani hivi la kupata mtonyo kwa njia fulani nyepesi. Umeona iko vipi? Sisteri au sio? Leo asubuhi wakati natoka nimekutana buba mlangoni, nataka nitoke tu. Sisteri huyu hapa anakuja kunipanga ndombo. Oh, nimepata danga. Danga lenyewe linaitwa Bilivu Mkenya. Mimi nikajua Bilivu Mkenya, Mkenya jina. Unajua dakika za mwisho nakuja kunipanga. Oh, Bilivu Mkenya anataka kunioa, nikaishi naye wapi? Kwa Uhuru Kenyatta wapi? Kenya. Nikaende kukaa Mombasa, Nairobi, nikacheze na watu wale wazee wazee wa Sauti Sol, kanipanga ndombolo kibao mboi. Sasa mimi kutokana na mazingira yangu mwenyewe, si unajua mimi ninavyoishi pale mtaani kwangu, mimi naishi mwenyewe, naishi mimi na sisteri, hakuna mtu mwingine. Wazee wametuacha muda mrefu, tunaishi sisi kama sisi. Alafu maisha yetu sisi hapa si maisha ya kujilimbwasa, ujue wewe mwenyewe unajua. Mimi nafanya harakati, napita kwenye sagarai, dakika za mwisho nikipata mavumba, mimi naingia uswahilini kwangu na jilimbwasa. Umeona, sometimes pache tumekosa kama unavyojua, tunafika mtaani pale sisteri kaweka mabiliani, mapilau, tunabonda. Hela zenyewe ndo anapata kwenye kudanga.
Mwanangu kama naolewa na watu wa Kenya sikubali. Kule Kenya kule kuna watu wanaitwa, kuna mtaa unaitwa Mombasa. Dada yako atampeleka ujue.
Oh.
Watampeleka Mombasa, hapo watu wa Mombasa kule anampeleka kwa Nkayopa. Siku hizi kwa Mpayaga ametia lami. Watamkamata yule atampeleka kwa Nkayopa. Hapo akimpeleka kwa Nkayopa ya tabara lake anaweza akarudi hapa, akarudi mguu kushoto mguu kulia, kanatembea hivi.
Sikiliza sasa, unajua nini? Yaani mimi mwenyewe nimekaa nimekutikuti yani. Nikaona sio kweli sisteri hawezi kuolewa akaondoka. Akati hapo tunasaidiana kuanzia life pamoja na upendo wetu, sisi tumebaki familia watu wawili tu ujue.
Kweli.
Kondo hivyo mimi mkazia sisteri asitoke asiende kokote.
Unajua mwanangu, haya maisha time moja Mwenyezi Mungu anatoa riziki kokote pale.
Kokote.
Alafu riziki za siku hizi za masela haziko saba.
Hiyo
Yaani ziko mbili tu, kupata na kukosa.
ziko mbili, kupata na kukosa.
Ukimboa kwenye kupata ndo upate tena mpaka unaingia kaburini.
We, kuna mshikaji mmoja ashai kupewa milioni 100 huyo. Akafeli katumia na mademu, sasa hivi anaungaunga jelo tu rangi tatu pale.
Sana na wewe kwa tumia sare za kifo.
Yeah.
Yaani nakupangia kitu kimoja cha msingi hapo, ongea naye vizuri shemeji, au sio?
Yeah.
Usifanye kama vile uko karibu naye au unampelemba pelemba, unajua.
Yeah.
Basi shemeji, sikiliza mazingira ndunda, anakutoa hapa na kupeleka Kenya. Pale Kenya pale usikae sana. Shemeji, kuna mazingira 1 2 3, mimi ukinitupa mjini South Africa pale.
Mimi naishi baridi.
Baridi pale mimi na kibencha ninakuwa nakuletea mihela. Ukiingia South
Kwenye biashara zako niweke mimi hapa ndo niwe brigadier wa mahesabu.
wewe atakupeleka pale, atakupa madili ya kifo.
Oh, una akili
Pale South Africa na Zulu Durban Natali, ujue pale kitengo, unajua pale. Pale unaangalia mazingira yale ya ndunda, unatafuta ule meli mkubwa.
kama Wagiriki.
Kama Wagiriki au kama Titanic ule. Unaingia mule, unaingia kishujaa, kibantoni unajitoa kweli, unajua kibegedia, unaingia mule ndicho naenda kukaa kwenye ile midude ile minjini ile nakata miezi miwili miezi 12 fresh.
Brigedia.
Ukija kuebuka baba uko Ulaya.
Ah, kimobite twale mutwale. Oh, ndo maana mwanangu mimi sikupinki. Yaani mwanangu idea tu idea, idea, idea. Mimi nakukubali homeboy, una idea.
Mimi nilikopo na mshauri baba yangu.
Basi sikupingi chafu yangu ndio nilikuwa nawaza hapo, nafikiria je, nafanya mazingira gani? Sema mimi nilikuwa na itikadi mbaya. Nilikuwa nafikiria vibaya huyo mwamu. Tunajua si wauni tunatamana pesa.
Sasa sikiliza mwanangu, ukishafika kule yani mjini London yani, ishi na ile tikeli yangu yani. Yaani ile papa mshundundu kibo bitetwale mtu.
Kibo mbitetwale mutwale.
We atakaye mwanangu naruka naye.
Wewe mwanangu, wewe mwenyewe si unaelewa. Talifikiria. Ondoke, talifikiria hilo baba.
Haya bwana, nashukuru. Mimi naitwa Mzee Feruzi, almaarufu mzee wa kusaidia mabinti wazuri kama wewe. Mwenzangu naitwa nani?
Mi naitwa Nudi.
Nurdin.
Eh, asante.
Jina zuri kama wewe mwenyewe ulivyo.
Asante.
Lini una nafasi nikutoe?
Unamaanisha unitoe matembezi nini?
Yaani kwa siku nzima, maana hapo kutoka unachagua dinner au breakfast au lunch. Maana mtoto kama wewe lazima utafute sehemu, tutafute sehemu tukae, tule, tucheke, tufurahi, tuongeze siku.
Sijajua lini nitakuwa na nafasi. Sina uhakika sana. Si unajua maisha haya. Mtu inawezekana ukasema kesho na nafasi lakini mambo kaenda ndivyo sivyo.
Dunia sasa hivi ndogo, kuna simu, ukinipa namba ya simu kila kitu tumemaliza. Kikubwa upokee tu simu yangu, sio nipe namba ya gari.
Mi siwezi nikakupa namba ya gari kwa sababu umenipa msaada mkubwa tu. Kutembea, kupanda gari hivi. Msaada pia umenipa.
Usiniangushe bana.
Usijali, nitakwambia. Siku nikiwa free nitakwambia.
Asante sana. Hebu nipe namba yako nikutumie vocha kwa mtandao wa simu.
Ah,
Taja namba yako.
07 844 362 341.
Okay. Itatoa jina gani?
Nyadundo.
Okay. Asante tayari.
Aya, asante babu.
Usiniite babu, wazee wenye pesa wanaitwa baby. Kwani baby ni mtu wa aina gani?
Aya, sawa, nimekuelewa baby.
Karibu sana.
Sawa na.
Naomba uwe karibu yangu tafadhali, ili usikose kupata lifti kama hizi kila siku.
Let me say thanks to accept my request. Kwa sababu nimepoteza muda wako kwa sababu hatujuani, eh? Yeah, and this is your car.
Ndio.
Kuna mtu yeyote huwa ana drive tofauti na wewe?
Hapana, ni mimi siku zote.
Ni wewe?
Muda wote ni mimi.
Okay. Sasa few days ago ulimpa lift binti mmoja hivi. Ako na pink hair. I think yes. Pink hair. Ukampa lift pale maeneo ya njia tatu pale.
Yule binti nimkumbuka. Nimekumbuka. Yule binti nilimpa lift kwa niaba ya kumsaidia tu. Na muda ule tuliokaa ni yeye ndio alikuwa anahitaji tukae muda kwa ajili ya yeye, alikuwa ananieleza shida zake. Na nimeona ni dada ambaye nastahili kumsaidia. Na huwa nawasaidia wengi tu, sio yeye.
Uko naye vipi?
Yalikuwa mazungumzo peke yake. Labda na drinks tu kidogo, lakini sijajua una maana gani hasa.
Toka umeanza kusaidia watu, umehelp people wangapi
Wengi sana.
na umefaidika na nini?
Au ni imani, kila mtu anakuwa na imani yake. Ni kama vile wewe umenisimamisha hapa, nimesimama, mwingine asingeweza kusimama. Ni msaada pia kusimama kukusikiliza.
No. Labda nikwambie jambo moja ambalo hulijui.
Yepi?
Yule binti mimi ni mwanamke wangu na tuko na promise nyingi sana, ikiwepo ya mimi na yeye kufunga ndoa. If you do think I am stupid, understand that I am not a stupid.
Okay. Okay.
Sawa? Kwa sababu wewe ni mtu mzima na ni smart sana, lakini vyenye unafanya ni tofauti na mwonekano wako. So mimi ningependa if could you like, achana na yule mwanamke kwa sababu ninampenda.
Ishu gani tena?
Nimekutana na kijana Mkenya hivi kama anaongea Kiingereza Kiingereza. Nani yako?
Kusema kweli mimi naishi na kakaangu. Tunaishi wawili tu, mimi pamoja na kakaangu. Alafu wazazi tayari walishakufa muda tu. Unavyomzungumzia wewe kijana kwamba kuna kijana si Mkenya, namjua. Alikuwa boyfriend wangu. Na tumeachana muda tu kama miaka 2 imepita. Sasa nashangaa leo kuniambia kwamba amekufuata, amekwambia kwamba anaishi na mimi, unanishangaza kidogo.
Na ameniwekea mkwala, hataki kuniona na wewe eti.
He. Labda kwa sababu kaona nimeachana na yeye, niko na wewe sasa hivi maisha mazuri, nakula ninachokitaka, anataka niharibie tu.
Hicho naanza kuelewa kuwa wewe ndio nataka kukuharibia tu nisikusaidie wewe.
Maana si unajua hata binadamu hawataki wenzao wapate, wanataka wapate wao tu kila siku.
Haina shida.
Sawa kama nielewa mpenzi wangu. Vipi lakini mambo mengine?
Leo nimekuita ghafla. Ipo siku nitakuita nitoe introduction hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu, naishi na shemeji yangu, lakini bado nakuchunguza kidogo.
Sawa basi, ikishafikia wakati wa kuja kunitambulisha hapo kwa shemeji yako, inabidi basi na mimi mfahamu kakaangu ambaye naishi naye.
Nafurahi sana sana tena.
Samahani shemeji, kuna kitu ambacho nataka tuongee, ila kama nitakuwa nimekosea basi naomba niwie radhi.
Kwa shemeji, kuwa wazi, mimi na wewe.
Shemeji, kuna vitu unavyofanya ambavyo sio sahihi kabisa.
Vipi tena?